Kitu cha kwanza, huu utakuwa ni shuhuda yangu ya pili.
Mm.
Sijamaliza mwezi, lakini nina shuhuda zinatiririka.
Mm. Amen.
Huu ni ushuhuda wangu wa pili. Baba, kitu cha kwanza ninakushukuru binafsi kwa kuileta madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Ninasema asante sana sana. Nafikiri ipo kwa ajili yangu, wengine sijui, kwa ajili yangu mimi.
Amen. Amen.
Nafikiri baba, nilikuelezea kuhusu biashara, mradi tulioufungua pale Kitangiri, kwamba mradi ulikuwa ni mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Mume wangu akafikia hatua akataka bora afe, lakini kufa hakukuwepo, ila uzima na amani ndio ukatawala.
Mm. Amen, amen.
Tulipokuja hapa
Angalia mikono yako inashindwa hata kumshangilia Yesu. Angalia sasa. Na nilishakufundisha ukiona mtu achangamki wala apigipigi makofi unahama kiti. Tuendelee,
baba, tulipokuja hapa kile kijiwe tulikuwa hatujauza gunia hata moja, na gunia zilikuwa 150.
Ndio. Gunia 150.
Ndio pesa ni nyingi sana tulikuwa tumemwaga pale.
Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa kukuelezea, ukamwambia mume wangu kwamba ungekuwa hujafungua ilikuwa ni vizuri, lakini hata kama umefungua hakuna shida, nitatuma jeshi la malaika pale.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi tumebaki na gunia 100 tu, gunia 50 zimeisha toka na mwezi haujai.
Amen. Wewe mchapie Yesu, mchapie Yesu, mchapie Yesu. Mchapie Yesu, mchapie Yesu, mchapie Yesu. Sema na mimi mzigo wangu wa kuuza utaisha wote kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa. Ndio, endelea shuhuda.
Kitu cha pili, ushuhuda wa pili, nikinyamaza na koswa amani.
Ndio. Mm.
Tuliweka mkutano jiwe kuu siku moja, lakini tulivuruga anga.
Ndio. Ehe.
Anga tulilivuruga.
Sema na mimi hapa navuruga anga. Sema na mimi navuruga anga. Sema navuruga anga. Unajua unapoomba wanasema unavuruga, kumbe unatengeneza. Endelea, ehe.
Alikuja mama mmoja kunipa ushuhuda wake, japo hajaja huku, yuko bize na kazi, imani tofauti.
Ndio. Ndio.
Alichokisema, alisema hivi, huko mnakoabudu mlikoenda na mimi nitaenda.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza kwa nini, akasema kitu cha kwanza hatujawahi kusikia mahubiri kama haya.
Eh. Oh. Mwambie mwenzako wewe kusikia mahubiri kama haya. Amen. Endelea, ehe.
Kitu cha pili, sokoni waliuza sana
Mm. Waliuza sana.
sana.
Na wewe utauza sana kwa jina la Yesu. Na wewe utauza sana. Weka juu, sema napokea. Sasa inakuwa shauri yako kama umechelewa. Endelea.
Kitu cha tatu, wanauliza tutarudi lini kupeleka gombo.
Mm. Yaani pale tutarudi.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kabla sijaja hapa nilikuwa sina amani.
Mm.
Yaani nilikuwa sina amani. Maisha yangu ilikuwa ikifika jioni mimi naanza kuwaza. Nawaza nini sijui, nawaza kuhusu nini. Lakini tangu nimekanyaga madhabahu ya uzima na amani, sasa hivi nina amani, nina
Mm. Oh, wewe mchapie Yesu, mchapie Yesu.
maisha yangu.
Mchapie Yesu makofi.
Amina. Kitu kingine, sisi pale nyumbani kwetu baba yetu alikuwa mganga. Kwa watu wale wanaofahamu sana, baba yetu alikuwa mganga, kwa yale mavitu vitu yalikusanywa yapo pale nyumbani.
Ehe.
Sasa kabla sijaja hapa, hiyo siku Ijumaa jioni nimekaa, nilikuwa nataka kuoga, ila nilikuwa nataka kuogea ndani.
Mm.
Nikaogopa wewe, nikawa naona kama mganga amekaa mbele ana matunguli haya, afu ananiambia njoo njoo njoo.
Eh.
Wewe, niliaisha kuoga nikaacha kila kitu. Kesho yake nikaenda kwa mama pale Gengeni.
Eh. Mm. Mm.
Nikafika nikamweleza, akaniambia twende madhabahuni. Na mimi sikuchelewa, nikafika madhabahuni.
Amen.
Namshukuru Yesu. Nilipofika nyumbani sikuogopa wala nini, nikawa na amani, yani nikawa na amani mpaka leo.
Mm. Mm. Amen.
Kitu kingine, namshukuru Mungu kwa habari ya mdogo wangu.
Ndio.
Yuko shuleni, lakini kuna rafiki yake mmoja aliniambia alikuwa anapata hali ya kuzimia, mapepo, manini, mavitu hayaeleweki.
Eh.
Lakini kuanzia leo nimesema hakuna kitu hicho tena kwenye maisha yake.
Ndio. Mm.
Na hayatakaa.
Ruka juu, ruka juu, sema Yesu mshindi.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Ni hayo tu machache na mengine mengi, tuendelee kuhudhuria madhabahu.
Amen.